Close to 100% ili tuweze kupanga vizuri zaidi. Maana usipokuwa na takwimu sahihi huwezi ukapanga vizuri zaidi. Ngoja nitolee mfano. Sasa hivi mkoa wa Mara tumeamua tuwekeze nguvu kwenye kilimo cha pamba kwenye maeneo yanayofaa kilimo cha pamba. Ajenda yetu ni kuhakikisha tija ya uzalishaji kwa kila atakayelima inakuwa juu, ili awe na pamba ya kutosha kutoka kwenye eneo, akiuza anapata hela nzuri. Lakini ili kuongeza tija, kwani mambo yapi yanahitajika, unayabainisha pale, lakini mwisho wa siku yanakurudisha kusema ni watu wangapi wanalima pamba kwenye kijiji fulani, ili ujue mahitaji ya mbegu, viuatilifu na vinyunyizi, mbolea, na kama wanahitaji kulimiwa ujue eka zao ni ngapi, ili uweze kusema unawasaidia namna gani katika kulima na mengine yote hayo takwimu. Sasa kwa uzoefu wangu kama unavyosema, we nenda kwenye kitu chochote. Tulipoanza swala la madawati kwa mfano, kwamba tunataka kuondoa, agizo likatoka kusiwe na watoto wanaokaa chini, lakini kwani tunajua kuna watoto kiasi gani, na kwa hiyo tunajua kuna mahitaji kiasi gani ya madawati. Tulihangaika hangaika, unaona kwa nini? Sasa mimi nilikuwa by then wakati tulipoanza nilikuwa mkuu wa wilaya ya Siha kule Kilimanjaro. Nikienda na mkurugenzi wa halmashauri kwenye mikutano, kwenye mkutano wangu, takwimu.